Sasa ukichana nini mbaya naye? Hey, Salim. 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 Hey, ama umenihofia hapa pana. Na sasa tumerarua kiatu, sasa umebaki mguu tupu, nitafanya namna gani? Wacha nipigie Afande. Nani kama anaweza leta usaidizi. Sasa huyu, what is happening?
Hello, hello.
Hello, hello Afande, usharudi kwa station?
Hello Rango. Hapana, bado sijarudi station, ndio hata nimetoka huku hii mission nyingine.
Mhm.
Kuna watu walikuwa wameletwa hapo, ati mtu ameshtaki bwana yake.
Aha, okay.
Ile kitu tulikuwa tunafuatilia ile siku, nakumbuka?
Yeah, okay, nakumbuka hiyo kitu.
About the husband and wife au kunini walikuwa wanataka kudungana kisu.
Sasa ulikuwa unataka kudunga.
So
So okay, before we tuendelee, kuna kitu imenipata huku.
nini hiyo bwana?
Sasa tulikuwa kwa mission fulani hapa, sasa tumepata kuna msichana tumepata alikufa hapa.
Ai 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 ai, condolence.
Sasa
Ai,
sasa kitu ni moja. Sasa kukua sasa tunataka kutoka niite wakina Dennis. Sasa unapata Salim ameanguka tu pana, na nikiangalia pulse zake bado ako uhai. Na unajua hata mtu akifaint kuna venye mtu anakuanga na anapumua sana.
Sasa si umejaribu kugusa kuweka vidole kwa shingo?
Nimejaribu sote bana. Sasa the thing is bado anapumua lakini ni kama amesimia. Sijui hata ni lunch ya chakula ama ni kitu gani.
Umemwekea maji kidogo?
Sasa huku hatuna maji bana.
Ai ai, ama umeona, unajua sasa kwa place inakuanga sensitive ya mwanaume ni ball.
Sasa nishike pulse bana. You know I'm not a gay.
No, you just touch the balls, atakuwa sensitive. Najua hizo ndio mimi nakwambia, ukishika balls
Aha.
unashika, kuna wanachua zinakuanga mbili, moja refu moja fupi. Sasa shika hii refu.
Sasa nikuulize namna gani? Sasa nitashika pulse ya mwanaume ate. We hata kwa nini? Inaitwaje kwa first aid school we uliona mtu akishikwa pulse ati to be active?
Hiyo inakuanga kama una aid kits hapo karibu, unaona? Lakini kama una aid kit karibu, lakini wewe kitu fanye, jaribu kunini kupepeta.
Unajua ningekuwa na pepeta yeye kama ana sweat, but ukiangalia mwili the condition is okay. Sasa inamaanisha ni kama ushaiona mtu analala ako hivyo. Sasa this is not fainting. Sasa sijui akili yake imeenda wapi,
Okay, I know what is happening.
kwa sababu angekuwa na sweat na anapumua sana, hiyo ningejua ni fainting, normal fainting. This is not normal fainting.
I know what is happening. Unaona kuna zile one of the clothes that ile siku nilikwambia nimeenda mission na nikapatiwa na watume hao watu wanatokanga na nguo za white.
Aha.
So ta make sure nimekimbia huko niende nichukue shati moja alafu nikuje na umetolea sandals.
Hata unasema sandals na amerarua kiatu bana. Sasa sijui hata sijui mguu yake iko na wembe.
Wachama unajua amezoea kuomba kwa misitu, hata mguu inaweza kuwa ni rock.
Epo acha nikuse bana. Sasa mguu
Alafu nini, toe kiatu alafu ndamkujia na vitu zingine ziko hapa na
sasa kiatu gani na amerarua kiatu? Hata sasa nimetoa kiatu, mguu yake imepasuka, hata shilingi inaweza ingia ndani. Sasa we kucha na sandals. Unaona ile msitu yenye nimekutumia nini saa hii location? Sijui kumeona? Umeona hiyo location kweli?
Eh.
Sasa kuna gari tumeacha huku kwa hiyo barabara eh? So kuna sandals hapo.
Wewe peleka ule wewe toa huyu mtu hapo bwana, watoto anajishiana kupeleka ule ujamaa huko. Hello.
Hello.
Unajua kuna watu hapo wameletwa hapa bwana, wanaume wanapendana bwana.
Ama ni ule nani anaitwa acha ule chama alikuwa anaitwa Kolpo.
Ndio sasa koni unajua tulifungulia hii kesi ya yeye alikuwa na nini? Alikuwa amenajisi ng'ombe na nini? Ng'ombe na mbuzi. Sasa unajua tena hawa sasa wakina nani wanataka kuweka wakina Fred hawa wanataka kuweka.
Okay.
kwa seli moja ng'ombe na sio jamaa tapatia ng'ombe na mbuzi mimba bwana.
Sasa nani ameambia Fred aweke kolpo na nini na mbuzi na ng'ombe kwa sel moja bana?
Unajua hata angeka kolpo na punda, at least punda ingemgonga teki, unaona akijaribu kutoa mrija.
Sasa unasema namna gani? Unajua kolpo ameshinda wanyama.
Sasa kitu tufanye. Wacha nikuje alafu hapo place naona umepin. Sasa hapo place umepin.
Sasa kuja najua okay, uko na wapi ama uko close na hapo? Unataka ufike mbio sana kwa sababu nataka nimpepe nimtoe hapa. Juu
Ah, wewe tulia nikuje kwanza, simesema nakuja na t-shirt bwana.
sasa sikuche mbio sasa wewe. Tunafaa kuwa tunaongea ukiwa umetoka toka kwa station, toka kwa station.
Na t-shirt na kiatu. Sawa, nakuja na t-shirt na kiatu.
Na hapo hapo chini kwa barabara unaona hapo kwa Mariamu hapo.
Eh.
Tumeacha nini? Tumeacha sandals hapo because wakina Dennis, not Dennis, wakina Kamincho walikuwa wamekuja kuchukua mwili
Eh.
na wamechukua mwili already. Sasa niko sure bado wako hapo na Mariamu, bado wachenda mochari.
Oh, acha hata
Sasa ukimbie kama uko kwa station, kama uko kwa station is much easier, unapanda pikipiki hapo ni 50 nitalipa.
Sawa, acha nikuje hapo mbio, wanasema mbio siaka kama siaka mbio.
Inaitwanga mbio buruka.
Sasa acha nikuje hapo mbio buruka, alafu tujue namna gani. Unajua sasa hii mambo ya Salim ni vitu tu, maybe ameona vitu hapo.
Mimi unajua jana alikuwa ameniita. Sasa jana aliniita kwanza nikaignore simu. Unakumbuka tukiwa mission? Ukiniuliza nani ananisumbua na simu.
Sasa leo
Sasa leo sasa ameniita. Sasa kukuja kumbe jamaa ako peke yake kwa msitu na makaiti na mtu wa kamera ati sijui amefuata mtu, kuna mwanatata amenajisiwa na tumepata mwanatata amekufa, alafu sasa Salim yeye mwenyewe ameenda kwa msitu peke yake kwanza. Sasa nilienda nimekuja hapa nikashambuliana na watu kwanza, ndio sasa yeye tena ameanguka, jamaa kuli lunch.
Huyu jamaa anajifanyanga sasa kila siku anakula hii inaitwa matunda ulimo. Sasa wewe utakula aje mapera alafu unaenda huko kwa mlima kufast bila maji?
Alafu sasa mapera, alafu unachanganya na ofakato, hizo ni mambo gani huyu jamaa anafanyanga?
Hiyo ndio inafanya hata ananyamba zaidi. Sasa zingine unajua kuna siku ndio ni kupumua, lakini kuna ile kupumua ya ile umezidisha.
Unachota anachafua hewa ni kama mtu ako na sickle cell.
Sasa ni kama matumbo yake hata inakaa tumbo ni chafu. Unajua vitu kama hizo inafanyanga tumbo ni chafu hadi nini? Hadi inakaa minyoo anatembea na gumboot.
Na jamaa ameanza kutetemeka hapa, shingo yake inatetemeka. Hebu fanya haraka pana.
Ndio hata nakuja hata na wewe nitie mtu boda boda na ita ule ita ile. Wewe kuja bwana. Wewe Rango.
Ameanza kunguruma kama generator. Wewe fanya kimbia.
Sawa, wacha wewe mtu pikipiki kuja.
Sasa nitafanya namna gani? Mtu wa kamera wewe sasa, wewe unakubali kukucha na Salim, unaita Salim huko, wewe unajua vizuri huyu mtu kukula lunch akuli, sasa umeleta Salim, angalia sasa. Sasa mkuu hata zimepasuka zinakaa ziko na nini? Ziko na zinaitwa aje mistari, unaweza ingiza shilingi ndani. Vitu unaweza ingiza shilingi ndani. Sasa ona. Amerarua hata kiatu. Namna gani eh? Na after hapa tukitoka kwa msitu tuende uoge bana. Because umejikocholea hapa. Sasa inaitwanga first aid za mikono. Na chama mkono sako ni msito, kwani unakulanga nini? Unajua hizi tunaangalianga pose. Hizi yako sawa, hizi yako sawa. Na sasa hizi mkusi zimepasuka, mimi siwezi shika. Hizi wacha afande akikuja atapambana nazo. Tanga kama ni kupepeta sasa tutapepeta. Huku sasa napepetea mtu. Wewe mtu wa kamera kuna kitu tunaweza pepeta. Sasa what do you mean you don't have? Niweke.
Kabla ya uwepo wa mbinguni kulikuwa na Mungu.
Sasa unaongea, umeanza kuongea mambo gani? Amka bana. Amka, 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 amka. Jamaa amekataa kuamka. Anaongea kwa usingizi.
Shetani alikuwa malaika kule mbinguni.
What do you mean shetani alikuwa malaika huko mbinguni? Sasa kama unaweza ongea sasa suamke. Mtu kamera kuna hata glucose kwa hiyo paki ya kamera kweli? Hebu sasa unafanya nini na condom?
Kwa kweli mtumia juani hulia kivulini.
Sasa si tumekuweka kwa kivuli.
Mgaga na upwa hali wali mkavu.
Sasa badala ya kufanya metali hapa, suamuke bana. Anafande anachukua time na nimemwambia pande tu pikipiki akuje huko.
Penye nia pana njia.
Sasa Masa Salim, unaongea peke yako. Alafu huku sasa hata makaito anaweza kuwa anaweza tufuata huko. Sasa kikucha niko na kibarua kubwa ya kukulinda sasa na nilinde makaiti pia. Fande na mtake time kufika huku kwa nini? Yes. Itabidi tuweke shingo vizuri pana. Sasa unalala na site moja na unaongeongea hapa na hata you cannot. You understand wewe ni mtu wa Mungu lakini sometimes ukienda kwa milima kula pana. Sasa unaenda unaniita kwa mission huu chakula pocha nipigia fanta amefikia wapi? Acha nimpike nione kwa wapi. Na hapa hata network ni kama inaanza kunisumbua sumbua, acha tuone. Let me see, let me see. Yuko wapi afandeli? Kuja hapa. Halo bana, sasa bado kwani bado hujafika huku?
Nipatie kama dakika 3 ndio dakika mbili, dakika mbili.
Dakika 2.
Manake si nimepatana na kina nani hapa kwa kina Kamienje huku.
Wamepeleka hiyo mwili, wanapeleka hiyo mwili.
Na bwana, huyu msichana mlimfanyia nini bwana?
Si tulipata amenyongwa pana. Sasa wafu umepata hapo kwa mricha wamerarua pana. Hawa watu walimfanyia unyama pana.
Walikuwa wamekata sehemu ya siri.
Sasa wakavuruta hiyo inaitwanga nini? Hawa watu
Clit bwana. Walikuwa wanataka kuja clit hivi hivi hata
oh, walikuwa wanataka wameng'oa hiyo clit bana. Sasa unaona ni refu kama ulimi sasa.
bwana wamevuruta, ndio walivuruta. Sasa hao vijana bwana, mimi hata nikipata kuna kitu kingine ni ticket kama kawaida.
Hata kuna wengine nimepata pata huku walikuwa kitu kama walikuwa kama wasita hivi niliangusha. Sasa tumefika huku tukapata mwili sasa ndo Salim ndo huyu tena amesimia pana.
Sasa Salim anasimia, kwani amekuwa simu hizi za mkopa?
Fanya isikuwe tunaongea na wewe na sasa umesimama.
Hapana, natembea bwana, usi kama napanda hii milima yenu bwana, hii milima moja hii.
Sasa tuko na huku mbele kabisa ukuje tuna mbele lakini uchunge, unajua kuna makaiti wamejaa huku.
Hebu inua mkono, inua ile sign ya training, fanya bwana.
Ile training.
Ndio nikuone.
Umeona?
Ndio hiyo, nishaona.
Nisirudie tena. Huyu jamaa amelala sasa ni kunguruma nguruma hapa. Sasa anaongea hadi peke yake.
Sasa anasema nini bwana?
Sasa ameanza sijui mkaka na upwa sijui nini.
Sijui
Awali akuli wali mkafu.
sasa wali mkali ama mkafu.
Hata hiyo line ilibadilishwa siku hizi, mkaka na upo akuli pilau.
Na sasa inakwanga ile mchimba kisima inaitwanga aje?
Mchimba kisima si lazima atachota maji.
Sasa si hiyo ameanza kuongea hizo.
Ai, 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 acha tu hata ndio nishawaona.
Sa kucha kucha unaniharibia hata nini calls pana.
Ndio nakucha bwana.
Yes. Acha kucha pana uchama. Masa kunipea wasiwasi wewe, mtu wa kamera ako hapa, yeye ako hapa, makaito wako huku. Sasa peke yangu najua siwezi. And remember, mtu wa kamera, never do this mistake again. The first person you should call ni sisi, mimi ama Fandeli. Kama sio sisi, call our headquarters. Pana, unaita mtu anaomba sasa, wewe angalia sasa.
Hai.
Unaita mtu sio unatumianga kile. Unajua mtu wa kamera last alikuwa anafanya hivi, tulipika yeye.
Wapande bwana.
Namna yes, hizo sandal ndio nilikuwa naongelea.
Mtu hadi t-shirt ndio nimebeba hapa.
Hebu angalia yeye sasa.
Sifanyaje? Sando. Mtu wa kamera angalisha huko. Na Salim anakuanga na mzigo. Mzigo. Badilisha nguo, badilisha nguo. So watu wangu, badilisha nguo bwana. Wewe mimi siwezi kuwa nafanya nini.
Sasa huyu jamaa amebeba msiko kama punda pana.
Badilisha tu nguo vizuri.
Hata huyu jamaa.
Badilisha. Hapana shika kifua bwana. Unajua kwani are you gay bwana?
Sasa nitamvalisha nguo aje? Wewe unakwanga namna gani?
Okay, valisha hii basi. Okay, valisha hii bwana.
Unakwanga namna gani bana?
Unataka kushika mwanaume. Alafu huyu Salim unajua angekuwa msichana angetoboa kitovu.
Hata namuona. Unajua hata mbegu yake si ya watu wazuri. Ni vile Salim tu ameokoka.
Na ameokoka. Unajua mbegu ya watu kama watu weupe hao. Angekuwa msichana mimba angetoa kama 7.
Wasimangi watu. Unajua kijana itu ati mweupe. Kama kijana, wewe ni light skin kidogo unaitwanga pachia.
Ndiyo. We ni pachia.
Sasa inakuanga wewe ni pachia sasa.
Kama ni mweupe pachia. Ndio manake hata tukienda kwa training, tukienda pale sisi tulikuwa weusi, tunaambiwa nyinyi ndeni training, nyinyi pachia, ngojeni muone venye watu wanafanyanga training.
Ufai kuitwa light skin. Unakumbuka hata komanda alikuwa anawaita pachia?
Pachia nyinyi kucheni huko.
Kuna alafu sasa unakumbuka ule corporal ranked, the highest ranked alikuwa anawaita aje? Albino.
Fungulie nini hizo button.
Nataka ni
Fungulie button hizo za nini.
acha nifungulie sasa.
Fungulie button, ushavalisha shati, fungulie button.
Na huyu jamaa alikataa kunywa.
Unajua hizi ni nguo zenye the 10 clothes that was ilikuja kutoka.
Na huyu jamaa hata kama nafaa nguo ile toka mbinguni. Sasa hata kifua nyoi pana. Angalia sasa.
Unajua kuna siku unajua kuna siku nimekaa pale, tulienda ile mission. Wewe ulienda hiyo side nyingine, nikaenda nyingine. Sasa mimi kwenda pale usiku, light ikatoka. Nikaona mtu ametoka juu.
Are you really sure uliona light?
Light imetoka hivi, alafu mtu akatoka hivi juu na kanzu akirudi hivi chini. Sasa kurudi alafu tena light ikapotea, nikasema mbio gani?
Na chuli toka mbio.
Lile marisasi lilinyeshia jamani, katani maybe ameanguka akakufa. Kwenda hapo nikapata mashati. Sasa kwanza nikamwambia Salim kuna kitu imefanyika hapa. Akasema Mungu alisema atakutumia mashati. Nikamwambia sasa mashati si angeleta hata box.
Unajua hata unakuanga na shida ya boxer.
Ya box sasa.
Sasa wewe unajua kupata refu.
Sasa hii kuchukua sasa ndio hii one of this.
Sasa
Alafu sasa kitu ilikuwa inakuja pink. Nikasema hizi labda ni ya wanawake. Acha tu nikatoa tu moja.
hiyo sina pink inakwanga ya manini inaitwa ngaje hao watu pachia.
Bachia.
Sasa simani umepepa pink uko umeleta.
Oh, yes. Zote zilikuwa pink. Sasa nimeleta moja. Inamaanisha hii ni ya, maybe kuna watu watakuwa wanapatiwa. Valishe. Na iko sawa.
Hii
Fungua yeye koti.
inaitwa the Pink Nation.
The Pink Nation.
Huyu jamaa angekuwa gay. Hapa hapa.
Hiyo mkubwa anamweke vizuri.
Sasa unajua nimeogopa hata kushika, unajua ako na nini?
Sasa anakuja hapa.
Huyu jamaa amepepa kama punda pale.
Ambeba kama punda.
Huyu hata angekuwa na pipi angekuwa sikia vizuri.
Ndio hiyo, mtu kama mulika.
Sasa iko sawa.
Iko sawa sasa hivi iko sawa.
Kwa sasa weka mkuu hivi sasa, wewe nakuweka na umekauka hapa, si ungejiwekea.
So ungechape
Sasa mvua ikinyesha, suvai sweta.
Jamaa amekoa simu.
Because mvua ikinyesha na kuna waka jua ama maybe umeona kama umekosea, sema jua ikinyesha unafaa ubebe umbrella.
Sasa unajua inawaka mitili ya nini mricha. Sasa wewe unatuambia nini?
What are you saying?
Sasa namna gani unaona aje tumtoe hapa?
Tumtoa
Sasa ukiombewa usipige magoti ili uwepo Mwenyezi Mungu kukujie. Piga magoti na ukuwe na imani.
Kijana anaongea nini? Naona maana sipendi kufanya kazi na huyu jamaa.
chama sasa, sijui shida iko wapi. Hey,
Sasa tutafanya namna gani?
nahisi kuna kitu bwana. Najua sijai sneeze hivyo. Na sneeze hata unasikia nini? Kama
Najua, najua,
Umeamuka tena finally?
najua,
Unachua nini?
nimekwambia.
Unachua nini bana?
Hey, sijai sneeze hivyo.
ninajua uwepo wa Mungu upo tunapoomba sana.
Afande nikuulize. Huyu kijana before kuwe pastor.
Ninajua,
Hey.
Before kuwe pastor alikuwa anafanya nini? Ashaivuta bangi?
Oi. Ana wale wakiwa shule vitu kama addition,
Mhm. Okay.
najua.
vitu kama addition, vitu kama
Afande usiweke vitu kwa msiba.
Ni huku, ni huku ama ni huku, ni
Msiba. Kumefanya nini? Kumefanyika nini?
huku umefanya nini?
huku.
Kumefanyika nini?
Twende huko, check, twende huko. Check, check huko kwanza, check.
Wacha ni check wewe.
Twende huko. Manake bana sijai sneeze hivi nikasikia mapafu. Sasa inamaanisha kuna kitu inataka kufanyika.
Malaika wanaonyesha kuna njia.
That is the power of addition.
Kama huoni njia, kuna njia. Fungua macho yako ya ndani,
Kwa nini niko na sasa nitafungua macho ya ndani namna gani?
Open your eyes, wanasema fungua macho rango.
fungua macho yako ya ndani.
Sasa huku hakuna barabara pana.
Usikuwe mzee,